Leo mimi nafurahi Kiambu. Kiambu ndio kaunti nambari 1 mahali tumejenga masoko mingi sana Kenya. Hapa Kiambu tunajenga soko 29. 26 of them karibu tunazimaliza. Na mimi nitarudi hapa Kiambu. Kazi yangu sasa kuanzia mwezi wa 6 ni kuja kufungua soko, napatia kina mama, nafungua soko, napatia kina mama, nafungua soko, napatia kina mama. Wakati tutakuwa tunafungua soko, pia tutakuja na stock ya kina mama kufanya pale ndani ya hiyo soko. Nyinyi mnanielewa? Tumetoa pesa ya serikali. Nimetoa pesa bilioni 5 ya kujenga masoko hapa Kiambu. Na hiyo kazi inaendelea. Kuna watu wengi hawakuamini, walituambia ya kwamba maneno tunasema ni uongo, hawakuamini inawezekana. Leo I can confidently stand in Kiambu. The markets we promise are under construction. Some of them are about to be complete, and we are going to complete all the markets as per our promise to the people of Kiambu. Tunakubaliana jameni? Pia mulinieleza ya kwamba nipange mambo ya barabara. Bado tuko na barabara nyingi haijashughulikiwa hapa Kiambu, si ni kweli? Leo Kiambu County pesa ambayo tunatumia hapa mwaka huu peke yake ni bilioni 15. Barabara tulikubaliana na nyinyi ya dualing ya kutoka pale Pangani mpaka Ndenderu, hiyo barabara ni shilingi bilioni 22 na tuko na hiyo pesa. Contractor anakuja hapo, tutajenga, tutamaliza. Tutaunganisha hii barabara kutoka Kamakis hapa mpaka ifike Kiambu town. Na nimewaeleza watu wa Kiambu, na hata hiyo hamkuniomba, mimi nimepanga mwenyewe. Kasema hii jam, si mnajua pale tukipita Githurai inaanza jam, inasumbua watu mpaka kufikia Museum Hill. Mimi nimewaeleza saa hizi nawapangia vile tulijenga ile barabara ya expressway kutoka Jomo Kenyatta mpaka Westlands. Sasa nafanya ukarabati mambo kidogo kidogo. Mwezi wa 9 mimi nakuja hapa kuanzisha expressway ya watu wa Kiambu ya kutoka hapa Thika mpaka Museum Hill. Ndio hiyo jam iko pale tuondoe. Mnanielewa na Kiambu? Hakuna mtu aliniuliza, mimi mwenyewe ndio nimepanga. Mimi mnanielewa? Tuko pamoja? Jambo la tatu, Bishop hapa amesema ya kwamba tuko na vijana wengi wanasomea katika TVET yenu hapa. Nilikubaliana na ndugu yangu Mheshimiwa King'ara ya kwamba ile Technical Training College iko hapa tunawajengea hostels. Tumetoa milioni 230 ya kujenga hostels ya Technical Training College yenu hapa Ruiru. Na hiyo kazi imeanza tayari. Na sio hiyo peke yake, for your information, tunajenga hostels Kiambu County ya watoto 8,000 in Kiambu County. About 14 either TVETs or the universities ama KMTC tunajenga hostels kwa sababu hatutaki vijana wetu waishi katika vitongoji duni. We want them to live in decent places. Hiyo kazi yote tunafanya tukiwa pamoja. Vile vile mimi nataka muelewe kama wana Kiambu, katika ile program ya housing hapa Kiambu ndio inajengwa nyumba nyingi zaidi kuliko sehemu yoyote except Nairobi County. Hapa tunajenga nyumba 17,000. Tumetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 43, na nyumba hizo zingine kama ya hapa Ruiru iko imekamilika. Mimi nitakuja kupatiana funguo wananchi waishi kwa manyumba ambayo ni bei ya chini, lakini wanaishi kama wananchi wengine. Kiambu tunaelewana? Si tulikubaliana wera ni wera, ama tulikubaliana namna gani?
Si hapo kwa kazi ni kazi. Mimi nataka niwaeleze hiyo kazi yote mlionipatia. Nimesikia Bishop akisema hapa kwamba lazima tufukuzane na tuondoe njaa. Sio vizuri kati yetu bado kuna watu wanalala njaa, na ndio sababu niliwaeleza mambo ya kilimo tutapanga vizuri kama serikali. Leo tunazalisha mahindi zaidi, tunazalisha kahawa zaidi, tunazalisha chai zaidi, tumeondoa brokers, tumefukuza wale macartels, tumepunguza gharama ya kilimo. Mbolea tumetoa 7,000 mpaka 2,500 kwa sababu tunataka kuzalisha chakula, tuondoe aibu ya njaa. Na mimi nataka nieleze Bishop, hiyo compassion ambayo unatoa chakula hapa kanisani, watu wasilale njaa. Tuko na mpango kabambe kama serikali. Tumesema tukienda mbele sasa tutaongeza sehemu ya kutengeneza chakula kupitia irrigation. Ndio mumesikia tunajenga dams 50 kubwa, 200 zile katikati na karibu 1,000 ndogo, ili tuhakikisha kwamba ekari 2,500, milioni 2.5 zaidi zipatikane, ndio tuzalishe chakula mpaka kila boma, kila mwananchi apate chakula kwa bei ya chini, ndio tufukuze njaa katika taifa letu la Kenya. Mimi nawauliza wana Kiambu, tuko pamoja? Nawauliza wana Kiambu ya kwamba tunataka tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja, tubadilishe nchi yetu. Mimi niko na uhakika, mimi niko na mpango ya kutosha, tukishirikiana na nyinyi na viongozi wote, ya kubadilisha taifa letu la Kenya. Na kwa sababu hiyo msikuwe na wasiwasi. Tuko pamoja? Msikuwe na wasiwasi. Tumeambiwa hapa ya kwamba si hata Biblia inasema kila mmoja wetu ataenda mbele ya Mungu, si ndio? Kila mtu ha? Ama si zote tutasimama mbele ya Mungu na tutoe akaunti ya ile kazi tumefanya. Hata kwa hii siasa 2027, si kila mtu atakuja na ile kazi amefanya? Ama si mimi nitakuja na ile kazi nimefanya? Ya barabara si nitaleta, ya kilimo si nitaleta, ya housing si nitaleta, ya hiyo kazi nimefanya si nitaleta, ya SHA si nitaleta, na nyinyi ndio mutasahihisha ama namna gani? Kwa hivyo kila mtu ajipange na kazi yake. Hakuna mwananchi atapatia mtu kura kwa sababu ya fitina ama chuki ama vitimbi ama sarakasi. Neguo, tunaelewana? Si nyinyi ndio wa kuchaguana? Si kila mtu atapimwa na kazi yake? Ule mtu ameng'edhia hajafanya kazi, si anaenda nyumbani? Ama tumeelewana? Mnasema tushirikiane hivyo. Kwa hivyo mimi niko na maneno matatu Bishop huyu ameuliza. Si amesema hii ni third anniversary na amesema vitu itembee tatu tatu. Wacha mimi niseme tatu basi, sio ile nasemanga kawaida ingine ya hapa sana. Bishop, mimi nataka nikushukuru kwa ile kazi unafanya kwa vijana mayatima.